Jokate Mwegelo of course ni moja kati ya dada ambao wanawatizama na kuwaona ni wana nafasi kubwa zaidi na nafasi bora katika utawala wa jinsia ya kike katika jamii ambayo tunaishi mimi na wewe. Amekuwa ni kiongozi wa kuigwa na wengi. Jokate Mwegelo, hongera sana mheshimiwa, kwa sababu juhudi za kuifanya Kisarawe kuonekana kuwa juu zimeongezeka na namna ambavyo uchapakazi wake umekuwa tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aweze kumpa ithibati ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana kutokea kwa Jokate Mwegelo kuja kwako ambao unatusikiliza. So far so good, ni miongoni mwa dada pia ambao na mheshimiwa pia ambaye amekuwa anajitokeza sana kwenye matukio mbalimbali ya kusapoti kazi za sanaa za wasanii wa muziki wa Bongo Flava, Bongo Movie, matukio mbalimbali ambayo yanahusisha masuala ya sanaa, kwa sababu hata yeye pia ametokea huko huko katika eneo la sanaa, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Yo, mimi naitwa Mpapuki, najua kuna mengi ya kukufahamisha kuhusiana na Jokate Mwegelo, and by the way, tunaamini kila tarehe 20 ya mwaka Jokate Mwegelo mwezi wa 3 mwaka 2020 tarehe kama hiyo huwa anazaliwa. So on this day Jokate Urban Mwegelo was born. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ametumia sehemu hiyo kuweza kuwashukuru wazazi wake Benedetta na Ngonganyi Ndunguru na Urban Constantine Ndunguru kwa kuweza kumleta duniani, lakini pia kwa malezi yao na kwa kujinyima kwao ili yeye awe na maisha mazuri na mafanikio zaidi yao wazazi wake ambao sasa hivi anaonekana kuwa nayo, na bila shaka wazazi wake watakuwa ni sehemu ya watu ambao wanaonekana kujivunia na kufurahia sehemu ya kila ambacho kinaonekana. So ameendelea kwa kuandika, anasema nashukuru ndugu zangu Desderia T Mwegelo, Constantina Magavila Martin kwa umakini, kwa kuwa na yeye by the way kwenye shida na raha zaidi, kwa upendo wa ambao wamekuwa na utoa kwake. So I'm blessed to have you all as my siblings, love to you. Zaidi yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hajawahi kunikatia tamaa, hivyo naamini sipaswi kukata tamaa. Nashukuru wote kwa kuwa nami nisingekuwa hapa pasipo ushirika wenu vyote au nyote kwenye mapambano yangu, mbarikiwe sana. Yes, imekuwa ni ujumbe mzuri sana kutokea kwa Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe kutokea pale Pwani katika nchi ya Tanzania. Yes, ukilitaja jina la Jokate Mwegelo ni miongoni mwa waheshimiwa ambao tunaamini wanayo hadhi kubwa sana kwenye kuweza kutoa mchango pia wa kuhudhuria baadhi ya matukio makubwa. Na tukio la juzi alihudhuria kwenye tukio la uzinduzi wa album ya Afro East kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize _TZ, ama wanaweza kumuita Konde Boy, ikiwa ni sehemu ya kuwa kama yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekwenda kuchagiza sehemu ya tukio hilo. So nikwambie kitu sasa, Jokate Mwegelo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mkubwa sana wa tukio kubwa ambalo Harmonize ana plan kwenda kulifanya katika eneo lake kule ambalo analisimamia kiongozi. Na kwanza kabisa ameanza kwa kumshukuru Konde Boy kwa maana ya Jeshi. Anasema nashukuru kwa mwaliko na naambiwa ilikuwa nitambulishe track nambari 2 ya Bedroom kwenye siku ya uzinduzi, na kwangu mimi so far ndio track yangu kali zaidi. Kwa hiyo ulijua kunipangia na kupongeza kwa hatua hii ya uzinduzi wa Afro East 2020, lakini nakupongeza zaidi kwa jambo kubwa zaidi utakalolifanya kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. So kuna jambo kubwa sana ambalo Harmonize huenda akaenda akalifanya katika wilaya ya Kisarawe katika sehemu ya taarifa elekezi ambayo imetoka kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na mkuu wa wilaya ya Kisarawe kutokea pale Pwani. Kama kiongozi kijana kati ya viongozi tulioaminiwa na Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli, ambaye pia najua nguvu ya sanaa, nafarijika sana kumkaribisha Harmonize _TZ kama mwekezaji ndani ya wilaya yetu. Atawekeza kwenye nini? Na mwachia mwenyewe aseme, ila ni kitu kikubwa zaidi na zaidi, na kupongeza kwa kuendelea kuweka historia kwenye tasnia ya sanaa nchini. Mungu aendelee kubariki sanaa yetu ya Tanzania. Mungu aendelee kubariki vijana wote wachapakazi, wabunifu, watafutaji wasiochoka. God bless you Harmo. Then akamtag manager wa msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava at Jembe ni Jembe. Then Jembe ni Jembe akaja kwenye comment section kwa kuandika thank you my Jojo and God bless you my little sister, katika sehemu ya tag ambayo imeonekana kwenda viral ama kuchukua nafasi kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kutokea kwa Jokate Mwegelo. So hii tag imemuibua Harmonize kuliko aliko huko huko, na akaja akapita kwenye comment section kwenye Instagram account ya Jokate Mwegelo na kuweka emoji ya kushukuru, ikiwa ni sehemu pia ya kuwa ni miongoni mwa watu ambao walifurahishwa na uwezo mkubwa zaidi ambao Jokate amekuwa nao. So Harmonize aliweka emoji na kusema kwamba DC Kisa, akasema asante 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 DC Kisarawe. Hiyo ni moja kati ya tag kubwa sana ambazo zimeweza kuzungumzwa katika sehemu ya eneo moja kwa mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kwenye YouTube. So kila anapomuona Jokate naona nafasi yake katika utawala wa jinsia ya kike hapa nyumbani Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao wanapaswa kuigwa na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu mchango wake ni mkubwa sana katika mambo mbalimbali ambayo yeye ameendelea kuyafanya. Katika siku ya kuzaliwa, miongoni mwa mastaa ambao amepata nafasi ya kuweza kumwish ni pamoja na African Princess Nandy, Zamaradi Mketema, Lil Ommy, Elizabeth Michael Lulu, nimemwona pia Ice Prince, Maua Sama, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi, Uncle Zumo, yes, au ni baadhi ya mastaa ambao wamechukua nafasi yao na kuweza kuweka comment section kwenye Instagram account ya Mheshimiwa Jokate Mwegelo kupitia katika ukurasa wa Instagram ambao anatumia as Jokate Mwegelo, ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava, na ni moja kati ya wana ambao wanatajwa kuwa waliwahi kutoka kimahaba na mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa maana ya DC Jokate Mwegelo, ambao waliwahi kuwa kwenye masuala ya mahusiano and stuff. Official Alikiba ili kupita kwenye Instagram na kuweza kugundua kitu kwamba ni nini ambacho yeye huenda akawa amekifanya kwenda kwa pengine kwenda kwa ndugu yetu Jokate Mwegelo as was our best partner katika mazingira ambayo wao wenyewe walikuwa wanayafanya na mambo mengine makubwa zaidi ambayo alikuwa anawahi kufanyika katika kipindi hicho. By the way, imekuwa ni tagi kubwa sana. Nimepita kwenye Instagram account official Alikiba, hakuna point wala hakuna post ya namna yote ile kwenye latest post wala kwenye IG ya official Alikiba ikionekana kuweza kusupport ama kuonekana kuunga mkono hivi katika kuweza kutoa kongole kwenye birthday ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Hatujajua nini ambacho kinaonekana, licha kuwa inaweza ikawa is too mapema sana katika sehemu ya hiki ambacho kinaonekana, lakini watu wameonekana kuweza kuweka baadhi ya maswali na kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaenda kwenye comment section ya Instagram account official Alikiba wakimtag official Alikiba ili ajue kama I say Alikiba birthday girl leo ni Jokate Mwegelo, kwa lazima uchukue nafasi ya kuweza na wewe kumuishi angalau hata kwenye IG yako, maana kwenye Insta story ama kwenye latest post, ikiwa tu kama sehemu ya kuendelea kutambua thamani ya kikubwa ambacho anaendelea kukifanya. So comments zimekuwa ni nyingi sana kama mbona zitizama kutokea kwa baadhi ya mashabiki, wengine wakitokea kwenye ukurasa rasmi wa Jokate Mwegelo akimtagi official Alikiba is aje aone kwamba leo amezaliwa. Yes, Uncle Kidoti Jokate Mwegelo, yes, it is mheshimiwa right now ambaye tunampa hadhi ya kiwango cha kikubwa kabisa kutokana na sehemu ya tag ambayo yeye amekuwa anaifanya. Though hakuna reaction yoyote ambayo official Alikiba mpaka sasa hivi ameweza kuifanya kuhusiana na kuweza kumpost Jokate Mwegelo zaidi ya kumposti dada yake kipenzi kabisa Zabibu Kiba ambaye naye alikuwa anasherehekea birthday yake siku moja kabla ya Jokate Mwegelo, kwa maana tarehe 19 mwezi wa tatu, halafu tarehe 20 ya mwezi wa tatu ndio ilikuwa ni birthday ya Jokate Mwegelo. Kwa hiyo lakini watu wameenda mbali sana, wameenda mpaka kwenda kumtag star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, as pia naye wanamwambia kwamba bana Diamond, kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanye ndugu yangu, leo amezaliwa one of the finest daughters, one of the finest mheshimiwa kutokea kwenye kiwanda cha siasa kutoka nyumbani Tanzania. So inabidi uchukue time yako kwa ajili ya kuweza kumpost na kumuishi birthday katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kufanyika katika eneo hilo. Though Diamond Platnumz naye nimepita kwenye Insta story yake, nimepita kwenye Twitter account yake, hakuna post yoyote ambayo inaonekana kuweza kumuunga mkono au kuweza kuposti sehemu ya tag as kama mastaa wengine ambao wameweza kufanya, ikiwa ni kama sehemu tu ya kuendelea kuishi, kwa maana ya kutengeneza thamani ya kuweza kutambua uwepo wa siku ya kuzaliwa ya mtu ambaye unakuwa unampenda, unamheshimu ama unawish kuendelea kumtizama akifanya mambo mazuri katika maisha yake ambayo yeye mwenyewe anakuwa anayafanya. Hili sio jambo geni. Hawa ni baadhi ya mastaa ambao waliwahi kuwa kutajwa huko na mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa waliwahi kuwa karibu, aidha katika zaidi ya ukaribu wa kawaida na mheshimiwa mkuu wa wilaya kutokea pale Kisarawe wa kuitwa Jokate Mwegelo. So ambacho amekifanya wao ni kupiga buyu kukaushia mpaka sasa hivi, na ndio maana hakuna latest comment wala latest post yoyote kutokea kwa mastars kama Official Alikiba pamoja na Diamond Platnumz katika siku ya kuzaliwa ya Jokate Mwegelo ambaye ameonekana kuweza kuwa support since way back kwenye kazi zao za sanaa, lakini leo hakuna post yoyote. Na hata Harmonize naye nimejaribu kupita kwenye Instagram account yake though kwa ajili ya kuweza kufanya research hapa na pale kuangalia kama ameweza kumpost kwenye latest post, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi. Una wish nini ambacho unakipenda kutoka kwa Jokate Mwegelo na unazungumziaje uchapakazi wa Mheshimiwa Jokate all the way kutokea pale Kisarawe katika mkoa wa Pwani? Naomba comment yako hapo chini kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.